Kusu, hakika sitachoka kuyanena haya maneno mara kwa mara, kwa sababu kuna muda najaribu kujizuia, lakini nafsi inashindwa. Hakika nakwambia wewe ndio chaguo la moyo wangu. Hakuna mwanamke yeyote katika himaya hii ambaye nimetokea kumpenda kukuzidi wewe. Tafadhali, kama mara mbili, fikiria juu ya upendo wangu kwako na nia ya dhati na wewe, na nia thabiti na si nyingine kutaka kukuoa.
Shunda, nadhani nimeshakwambia zaidi ya mara tatu. Sitaki kuwa na wewe. Mimi umri wangu bado sijafikia umri wa kumiliki mwanaume. Pia hata wazazi wangu mimi hawataki. Yaani kiufupi Shunda, mimi sikupendi. Kwa nini unakaa na kunilazimisha kila siku?
Kuhusu ukisema hivyo utakuwa unakosea. Mimi macho yangu hajadanganya pindi nilivyotazama. Nimetazama na nimeona. Lika lako linatosha kabisa wewe kuwa na mtu, eh? Mwanaume ndio mkubwa siku zote. Na mimi naahidi malezi ya ndoa. Nitakulea kama mwanangu. Nitakupa hitaji lote ambalo wewe unalohitaji. Sioni kama kuna baya lolote. Na kama unazungumzia jambo la wazazi, eh? Wazazi watakupangia tu utaratibu wa kuishi, lakini hawawezi kukuchagulia mwanaume wa kuolewa naye. Sawa sawa. Lakini kwa hatua hii ambayo mimi nimefika mpaka hapa, nina nia mama, eh? Tafadhali nakuomba.
Usinishike Shunda. Kuwa na mipaka yako. Nadhani umeongea mengi sana, nimekusikiliza. Huko unakoelekea unavuka mipaka. Unanielewa eh? Shunda, mimi nishakwambia mimi sikupendi. Yaani sikupendi inamaanisha Shunda, kwa nini unanilazimisha? Eh? Wakati wangu ukifika nitamtafuta mwanaume ninayemtaka mimi ndo atakayenioa, ila wewe sikutaki Shunda.
Maneno yako yananichoma sana, eh? Yananiumiza. Lakini kwa nini bado nataka? Nakupenda.
Hivi wewe Shunda, mbona unakiza kitoto? Eh? Shunda, nimekuambia mimi sikutaki. Hivi kijiji kizima hujaona mwanamke hadi uje unifuate mimi? Eh? Kwanza ondoka, mimi mamangu asije akakukuta hapa. Shunda, unaniletea mabalaa. Ondoka.
Basi ungenisikiliza kidogo. Kuondoka mimi sio tatizo. Naweza nikaondoka, lakini nitarudi. Nafsi ndio itakayonileta tena. Wewe ndo haja ya moyo wangu, kwa nini? Basi
Shunda, nimekuambia usinishike. Afu Shunda, nimekuambia Shunda, naomba uondoke kabla sijakuitia mwizi.
sawa.
Naomba uondoke na hapa usirudi tena Shunda. Kama unanitafuta ubaya, rudi hapa nyumbani.
Sawa. Nimekuelewa. Nimekuelewa, sawa.
Karibu.
Mama, usi umemkuta?
Hapana, hujamkuta, kaenda kisimani.
Mama, naomba nikwambie kitu. Naomba uongee na msichana wako. Akae mbele na mwanaume wangu. Mimi nampenda Shunda, afu ana kazi ya kumng'ang'ania Shunda wangu ili iweje? Mwanaume ndoto zangu yule. Mama, naomba ongee na binti yako tafadhali.
Hapana. Sikia sasa nikwambie kitu. Wewe umetongozwa na yeye katongozwa. Umeelewa vizuri hapo? Yeye katongozwa na wewe umetongozwa. Kwa hiyo kulaumiwa ni mwanamume, sio mwanangu. Nadhani hapo umenielewa.
Leo cha kukuelekeza tu, ongea na binti yako tena, la sivyo utaona mimi na yeye wabaya.
Hapana, yaani kwenye ubaya hapo mimi na wewe ndo tutajuana hapo. Mwanangu hawezi kumfanya lolote. Yaani mwanangu mimi hawezi kumfanya wewe lolote.
Mama, chochote utachoona binti yako kikiendelea tena zaidi ya hapo utachomfanya.
Yaani kabla yake yeye litakukuta wewe.
Sawa mamangu, nimekupa taarifa. Ukija kwa chochote kile usije ukalaumu mimi, lakini nakwambia ongea na binti yako. Wewe mama mtu mzima, ongea na binti yako, ndio maana nimekufuata kwa ustaarabu. Unanielewa vizuri? Shunda ni mume wangu mtarajiwa yule.
Mfuate mume wako. Kama ni mume wako, wewe ndio unatakiwa ukae naye wewe chini uongee naye. Sio mwanangu mimi kuja kumsema mwanangu, hapana.
Ovyo.
Mwenyewe, ovyo mwenyewe. Kani matusi ya kwenu. Watoto wadogo, nafikiri hamjafundishwa kwenu.
Nani anayeniita?
Mimi mwenyewe simjui. Anaonekana ni mgeni wa himaya hii.
Ole wako niende afu nikute ni Shunda.
Sio Shunda. Maana mimi Shunda nishagombana naye.
Sawa.
Mimi naenda. Kama ulivyoniambia nishatekeleza.
Vizuri, lakini alijua kama ni mimi.
Eh, alijua ni Shunda.
Vizuri, kazi nzuri.
Ah.
Kwani vipi?
Uliniahidi nini?
Nina.
Hata kuniambia nimuoe dadangu Abusu sawa. Toto. Kwa nini mimi nimechelewa kuzaliwa?
Unajisikiaje na hali? Mbona umekasirika?
Mbwilo, najua kweli umenisaidia, lakini umefanya nini kwenye mwili wangu?
Kuhusu, wewe ni mwanamke wa kipekee sana. Una sifa nyingi, lakini sitaki nizitaje zote. Lakini katika mwili wako nimegundua kitu kimoja ambacho kinaweza kanipa heshima hapa mtaani. Wewe ni mwanamke mpya. Kama
Mbwilo, kimya Mbwilo. Mbwilo, tena uishie hapo hapo. Mbwilo, umenidhalilisha. Yaani Mbwilo, umenivua nguo hadharani. Wewe ni wa kuniingilia mimi bila ruksa yangu? Ah? Mbwilo, kama ulikuwa unanitaka Mbwilo, ungesubiri tukaongea. Lakini sio kuniingilia nikiwa sijitambui. Sijielewi Mbwilo, umefaidika na nini? Eh?
Kitu ambacho unatakiwa kukifanya usipaniki. Na ukipaniki kuna vitu ambavyo unavikosa. Mimi nimefanya vile kwa sababu nimeona kabisa nikikusaidia huna kitu kingine cha kunilipa. Kwa hiyo nimeamua nifanye hivyo ili tuwe tumeshalipana. Lakini kama utapenda au mimi nikiona fahari kuendelea na chombo kipya, basi ni ruksa kuendelea.
Mbwilo, katika hili ulilonifanyia Mbwilo, sitokusamehe.
Eh?
Akienda ni Mbwilo, nahakikisheni Mbwilo wewe ni wa kunifanyia mimi. Mbwilo, nakuchukia.
Nakuchukia kabisa. Sema mapenzi yanakuwaga hivyo, lakini mtoto. Hawa watoto wanatunzaje hivi vitu, wanatunzaje?
Mnato mnato. Yemwe antu mwe. Mwe antu mwe. Yemwe.
Mbwilo, kwani umenifanyia hivi eh? Umenivua nguo hadharani Mbwilo. Sikutegemea kama nitakuja kufanyiwa kitendo cha kikatili kiasi hiki. Mungu, nimekosea nini mimi?
Pole sana shoga yangu, ila natamani kusikia kwa ukaribu zaidi kwa unachokiongelea. Ina maana Mbwilo amekubaka haikuwa ridhaa yako?
Ina maana umenisikia yote niliyoongea?
Ndiyo, nimekusikia, ndio maana nimekuja ili nihakikishe. Niambie tu wala usijali, maana si unajua tena kwenye hii maya yetu mtu akibakwa bila ridhaa yake kinachotokea.
Ndiyo nafahamu, lakini haupaswi kujua.
Ila ungeniambia ningekusaidia.
Haina haja.
Agoche,
Shida
shida ni nini tena?
hamna shida kakaangu, wewe endelea tu safari yako.
Hapana, niambie, naweza nikakusaidia.
Hapana, ni jambo ambalo limeshatendeka, hivyo hamna namna.
Tate shebuge ikala mwekiti, tate shebuge ikala mwekiti, wawe wana wakishezega maega. Tate shebuge ikala mwekiti, tate shebuge ikala mwekiti, wawe wana wakishezega maega. Tate shebuge ikala mwekiti, tate shebuge ikala mwekiti, wawe wana wawe wana.
Shunda, Shunda, Shunda.
We vipi?
Kusu amebakwa.
Ati nini?
Kusu amebakwa.
Unajua dogo, sipendi mazoea na utani na watoto wadogo. Hebu nieleze kweli.
Kweli Kusu amebakwa.
Kusu amebakwa?
Ndio.
Na nani?
Mbwilo.
Mbwilo?
Ndio.
Ananitafuta nini mimi? Kitu gani anahitaji kutoka kwangu? Eh?
Alafu si unajua chifu akijua kama mtu amebakwa anachokifanya.
Kwa hiyo ina maana na Kusu mpenzi wangu atakuwa na TS, ndio maana yake?
Ndio.
Sawa, nashukuru kwa taarifa. Unaweza kwenda. Mbwilo, umegusa pasipogusika. Umechochea moto ambao hautoweza kuja kuuzima. Nasemaje? Nitahakikisha nakula chungu kimoja na wewe.